Mkuu au benchi la ufundi. Mchakato unaendelea na mchakato huu ulikuwa umeshafika katika hatua nzuri, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali kwamba tutaka tufanye kwa haraka zaidi tupate mwalimu ambaye atakuja kuungana na Mwambusi kuendelea pale tulipokuwa tumeishia. Lakini baada ya kikao cha jana cha kamati ya utendaji na mapendekezo waliokuwa wameyapata, unajua tena kwenye wengi hapaharibiki jambo. Kwa hiyo busara ikaonekana ni kwamba bora apatikane aendelee mwalimu Mwambusi mpaka mwishoni mwa msimu, na mwalimu atakayepatikana in whatever case katika huu mchakato wa sasa hivi atakuja tu kama mtu ambaye ata observe, na baada ya muda atakuwa ana noti kukiangalia kikosi kwamba nani na nani na nani wanafanya nini ndani ya kikosi, atakuwa akitoa ushauri na mwishoni mwa msimu atatoa mapendekezo yake ya nani anataka kubaki naye, nani anataka kusajili ili kukiimarisha kikosi ambacho ataanza nacho yeye mwenyewe katika msimu unaokuja. Kwa hiyo busara imeonekana iwe hivyo, na hili ndio jambo la msingi zaidi ambalo kamati ya utendaji wameona liwepo, na tuna imani sana na mwalimu Mwambusi. Kumbuka kwamba mwalimu Mwambusi ni mwalimu ambaye alianza na kikosi tangu mwanzo na anakifahamu vizuri kikosi cha Yanga. Amekosekana katika hizi mechi tano za raundi hii ya pili, akikosa mechi na Mbeya City, akikosa mechi na Kagera Sugar, Mtibwa, Coastal Union na Polisi. Kwa hiyo katika mechi hizi tano alizokosekana ndo ambapo pengine tumesuasua zaidi kama timu, lakini tunaamini kwamba ni mtu ambaye anakifahamu kikosi vizuri, amekuwa na wachezaji hawa kwa muda mrefu, kwa kipindi chote tangu mwezi Julai mwaka jana mpaka mwezi Januari 16 mwaka huu alipoomba yale mapumziko ya kuugua. Kwa ni mtu ambaye tunaamini kwamba ana vitu anavifahamu kwenye kikosi, anafahamiana na wachezaji, ni mtu ambaye anaifahamu falsafa ya Yanga kiuchezaji, na wanayanga kwa kweli katika kipindi hiki tunabidi tuwe wamoja, tumpe sapoti mwalimu kwa hali na mali kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa tusianze kubabaishwa kwamba baada ya hapa inaonekana labda mwalimu Mwambusi tena ndo kupewa mwalimu Mwambusi maana yake ni kwamba Yanga wamekata tamaa ya ubingwa. Hapana. Tupo kwenye mbio za ubingwa, tunaamini mwalimu Mwambusi amekwisha kuwa kwenye kikosi cha Yanga kilichotoa mataji katika timu zilizopita. Ni mwalimu ambaye sasa na yeye atapambana kuweka historia ya kuwa mwalimu wa kwanza mzawa akiwa na kikosi cha Yanga kutoa ubingwa baada ya miaka mingi sana kupita. Kwa hiyo tumpe sapoti, tuunganishe nguvu kuhakikisha kwamba yale malengo yetu ya msimu huu yanatimia. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapokuwa tumeamua vinginevyo kumtangaza mwalimu mpya ambaye atakuja kwa msimu ujao. Kwa sasa mwalimu Mwambusi ndo ambaye ameshika mikoba yote.
Mwambusi ameshika mikoba yote na kila laheri katika kuiongoza Yanga katika kipindi hichi ambacho anatafutwa kocha mwingine, na ikipendeza basi apewe tu timu kama akifanya vizuri aendelee tu kuwa kocha, si dhambi na sio lazima kwamba ama ni kanuni kwamba lazima kocha atoke nje ya nchi. Ikipendeza Mwambusi abutue moja kwa moja.
99, 2000 Simkoko akiwa na Mtibwa. Kafanya ndo nadhani ndo kocha pekee mpaka sasa hatujai kuwa na kocha mzao ambaye ameongoza timu akatoa ubingwa wa ligi ya Tanzania Bara. Kwa hiyo Mwambusi ana wajibu wa kufanya hivyo, na naamini uamuzi ambao umefanywa na Yanga ni kwa sababu pia bado wako kwenye track ya kuhitaji ubingwa. Na utakumbuka Mwambusi alikuwa ni msaidizi wa Zlatko wakati wanaanza. Walishinda zile mechi tano zile.
Na Zlatko alimkuta tayari Mwambusi alishaanza na timu. Yaani Zlatko alimkuta akaondoka, Kaze akamkuta ameondoka, yani Mwambusi
Ondoka Mwambusi. Mwalimu Cedric Kaze alipata wakati mgumu sana kuweza kuipatia klabu ya Yanga matokeo mazuri. Naweza tukasema moja kwa moja inawezekana kuondoka kwa Mwambusi kulichangia kwa kiasi kikubwa kwenye kutokufanya vizuri kwa Cedric, kwa sababu Mwambusi ni mwenyeji wa Tanzania, anafahamu vilabu vingi vya Tanzania, anawafahamu makocha wengi wa Kitanzania. Ukimwangalia vizuri Cedric, makocha ambao alipata nao tabu sana Mkazuzu ni wale makocha ambao tunaamini Tanzania wako vizuri. Tazama kocha Mgunda alimtibua pale Mkwakwani, lakini Malale 50 akamtibua pale Arusha. Katika uwanja Taifa Mecky Maxime akamtibua Kaze hapa hapa. Kwa hiyo unaweza ukagundua Mwambusi ndiye mtu ambaye alikuwa anawafahamu hawa makocha watatu na huenda angemsaidia katika kuwadhibiti na kuweza kupata matokeo ambayo labda angefanya Cedric Kaze asalie.
Sawa, tukibaki hapo kwa Kaze, nimeona Kaze kupitia peji yake anakanusha nukuu mbalimbali zilizokuwa zinatembea kwamba yeye hajasema hicho ambacho kinaonekana.
Kwanza huwa Kwanza kuna mambo yananifikirisha sana.
Kuna nini kinachoendelea?
Kwanza amekiri kwamba kuna baadhi ya vyombo ameongea navyo, lakini amekanusha baadhi ya nukuu ambazo zimesemwa, ila hajatuambia ni nukuu zipi ambazo ndo sahihi na ni zipi ambazo sio sahihi, kwa ule ufupi ambao ameuongelea. Ila kuna jambo ambalo huwa linafikirisha sana Mkazuzu. Kwa nini makocha wengi wakiondoka hapa nchini huwa lazima watoe comments ambazo si nzuri, hususan kwenye idara ya utawala? Ingawa ukirudi kwenye uhalisia Mkazuzu, ili kocha kauli atakayoitoa itakuwa determined na vitu vikubwa vitatu. Kimoja ni sheria ama mkataba, lakini viwili ni mazoea. Uliishi na huyo kocha namna gani wakati akiwa na wewe, ndio vitadetermine kwamba akiondoka ataenda kuongea vitu gani. Lakini pia wakati anaondoka, si ndio, mliachana vipi? Kwa sababu kuachana kwenu ndo kutadetermine pia ataenda kuongea kitu gani. Lakini pia je, katika mkataba wenu kuna vipengele ambapo vinamkataza kwamba bwana wewe ukiondoka unayoyakuta Yanga yaache, unayoyakuta Ruvu Shooting yaache, wewe ondoka zako, wewe nenda, lakini utayakuta hapa ndani wewe achana nao na yaache, baki hapa hapa. Kwa hiyo hivi vitu ndio vitaenda kudetermine mwalimu aongee nini na kwa nini ameongea kitu kile. Na ukisoma moja ya comments ambazo zinadaiwa kwamba amezitoa Mkazuzu ni pamoja na ile statement ambayo inasema kuna baba wawili katika klabu ya Yanga ambao labda wamekuwa wakiingilia maeneo yangu ama maeneo yangu ya kazi ama majukumu yangu ya kikazi. Lakini ukiangalia kwenye picha ama taswira ambayo ipo ndani ya Yanga sasa hivi Mkazuzu, utagundua kuna makundi mawili ambayo yamekuwa kivutana, aidha na mwenyekiti ama upande wa klabu ama upande wa tuseme kamati tendaji.
Mdhamini na
Kumekuwa kuna kama mvutano ambao uko nje unasemwa sana, na kama hii kauli imetoka mpaka upande ambao tunaamini ni mtu ambaye alikuwa hahusiani na masuala ya juu, maana yake kuna shida. Na siku zote uongozi ni lugha Mkazuzu. Mnapokuwa hamuongei lugha moja, fahamu kwamba hamwezi kuelewana. Kwa hiyo ni wazi kwamba hata kama hii kauli iliyotolewa na hivyo vyanzo si kauli ya Kaze, lakini ni kauli ambazo tumekuwa tukizisikia kila kukicha kwamba kumekuwa na mvutano wa uongozi.
Sawa, kwa yule ambaye hajui amekiandika nini hapa na nukuu kile ambacho kimeandikwa. Tena, Kiswahili kimenyoka.
Kwenye peji ya Kaze.
Atakuwa ameandika kweli yeye ama msaidizi wake?
Wewe unashangaa uko kunyoosha Kiswahili?
Kwa sababu ukiangalia posti yake baada ya kusitishwa kwa kibarua chake, namna ambavyo alikuwa ameandika Kiswahili kile na hii ya leo, vitu viwili tofauti.
Inawezekana kuna mambo mawili. Kuna jambo kwamba inawezekana wakati tukio lile la kuondoshwa kwenye kibarua chake lilivyotokea, yeye mwenyewe haraka haraka alikwenda kuandika. Lakini sasa hivi kampata mtu ambaye ni fundi wa kuchapa vizuri Kiswahili, alafu yeye anafanya kazi ya kumuongoza tu, andika hiki, andika kile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana.
Kuhusu klabu ya Yanga baada ya kuachana nao wapuuzwe. Nimeongea na chombo kimoja tu cha habari, lakini naona kuna vyombo vingine vinatumia jina langu kwa nukuu potofu. Nilitolea ufafanuzi kuhusu safari ya Saido kwenda Burundi na kuwa bado ni mchezaji wa Yanga na ufanisi wangu ndani ya Yanga. Mengine ni uzushi uzushi. Asanteni. Akamalizia chini Cedric Kaze. Sasa watu wakajiuliza, wewe kwenye peji ya kwako tena, afu kuna haja hapo chini au ni msisitizo?
Si msisitizo. Msisitizo tu.
Basi sio mbaya. Bwana, klabu ya soka ya